Ikiwa tuna mwanamke ambaye amekuwa katika siku zake za mwezi, siku ya leo mpaka saa 4 asubuhi hajakoga, bado hajasafika, ashakunywa chai. Sheria imemruhusu kunywa chai asubuhi kwa sababu hajafunga kwa udhuru wa kisheria. Kwa hivyo akila mwanamke asubuhi saa 2 saa 3 kanywa chai mahamri 1 2 3, hana kosa lolote kisheria. Kwa nini? Kwa sababu amekula kwa udhuru uliomzuia asifunge. Lakini ikifika saa 6 kamili akenda kujitizama akajikuta kashasafika, atalazimikiwa kukoga, na akisha kukoga itabidi aswali swala ya dhuhuri. Kuanzia pale yeye hakufunga huyu, asubuhi kisha kunywa chai, lakini alipokula ni wakati wa udhuru, bado ni mchafu, hajakoga. Sasa amekwisha kukoga na ashaswali swala ya dhuhuri, kuanzia pale haruhusiwi kunywa hata funda la maji. Anachotakiwa kukifanya ni kufanya IMSAK. Kwa nini? Na asubuhi kishakula, alipokula alikula katika kipengele cha ruhusa, ruhusa kula kwa sababu una udhuru, yupo katika siku zake. Sasa hivi hana udhuru wowote, ndo kashakoga eti. Hebu tuambie unakula kwa sababu gani? Hana udhuru wowote, kashakoga, kashaanza kuswali. Wakati huu sasa anaambiwa heshimu Ramadhani, fanya IMSAK, zuia. Anafanya IMSAK taaduban, kwa adabu, mpaka ikifika magharibi huko tena funga zinaanzia kesho, kwa heshima ya kuheshimu mwezi wa Ramadhani. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa na udhuru, asubuhi kaamka nao, ndio maana hajafunga. Anaambiwa zuia, heshima, kuheshimu mwezi wa Ramadhani.